Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristu. Majina yangu naitwa Pastor Peter Athanas James. Namtumikia Mungu katika huduma ya RGC Redeemed Gospel Church, kituo cha neno na miujiza Dodoma Makulu, chini ya Pastor Jimmy Peter Simfukwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza kwa wakati na unanitizama kwa wakati huu katika video hii. Ninatamani tushirikishane maneno machache ya Mungu ambayo ameweka ndani yangu kwa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukutia moyo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya pili mstari wa 20, mstari wa 20 tukaone maneno ya Mungu yanavyosema. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari ule wa 20, neno la Bwana linasema mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vyema hata kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Yesu Kristu, ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya maandiko haya ambayo umetupa asubuhi ya leo. Bwana, achilia pumzi yako inayotoka katika maandiko kwa ajili ya watu wako ambao Mungu wananitizama wakati huu. Mungu wakapata kuyapokea ndani yao na wakapata kupokea kitu kutoka katika maandiko haya ambayo Bwana kitayagusa maisha yao. E Mungu, nitumie kama chombo, mtumishi na mtoto wako kunena yale ambayo Mungu unataka kunena na watu wako kwa asubuhi ya leo. Asante Yesu Kristo, maana ni mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo ambalo linatuonyesha namna ambavyo Yesu Kristo anataka maisha yetu sisi kama watumishi wake, kama watu wake, tuenende, tumwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba maandiko yanasema kwamba tumejengwa juu ya misingi wa mtume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa hata kukua liwe hekalu. Ni maombi yangu kwamba hapo ulipo, mambo yote, vitu vyote unavyovifanya uanze na Yesu Kristo, ukitambua kwamba Yesu Kristo yeye ni mwanzo wa kila kitu, sawasawa na neno lake anavyosema hapa katika hii mistari. Anasema kwamba yeye ndiyo chanzo cha kila kitu, yeye ndiyo mwanzo wa huo msingi. Anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni katika hilo jengo ambalo tumeungamanishwa nalo kupitia yeye. Anasema yeye ndiyo mwanzo, yeye ndiyo msingi, ndiyo jiwe kuu, ndiyo asili ya kila jambo katika maisha yetu. Hapo ulipo, tambua kwamba kama uko chuoni, kama uko kazini, kama uko kwenye biashara, kama uko nyumbani, tambua kwamba Yesu Kristo anasema kwamba yeye ndiyo mwanzo wa kila kitu katika maisha yako, yawe kiroho, yawe maisha yako ya kimwili. Anasema yeye ndiyo mwanzo wa kila kitu. Maana yake kwamba kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu, hata vile ambavyo havionekani, hata vile ambavyo viko kwenye maji, hata vile ambavyo havipo katika ulimwengu kwa macho ya nyama, anasema kwamba yeye ndiyo mwanzo, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio chanzo kikuu cha hivyo vitu. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo anazungumzia namna uumbaji ulivyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo hapo ulipo katika yote unayopitia, yote unayohitaji kuyafanya katika maisha yako, hakikisha unaanza na Mungu, maana Mungu anasema yeye ndiyo mwanzo wa kila jambo. Hakikisha we mwanafunzi ulioko hapo chuoni, katika masomo yako kila wakati unaanza na Mungu, unamweleza Mungu kwa ajili ya masomo yako, unamweleza Mungu kwa ajili ya vile ambavyo unavyofanya. We ndugu ambaye uko hapo kazini, uko hapo nyumbani, uko hapo kwenye biashara, hakikisha katika yote unayofanya anza na Yesu Kristo, maana anasema yeye ndiyo mwanzo, yeye ndiyo asili ya kila kitu tunachokiona. Tukitaka kuyaona mafanikio kwenye kila eneo tunalokuwepo yakija vizuri katika maisha yetu, lazima tuhakikishe tunaanza na Mungu. Anasema tusifanye jambo lolote pasipo kumtanguliza yeye. Mambo yote tunayoyafanya tumtangulize yeye kwanza ili tupate kufanikiwa. Hakikisha usije ukajisahau, hakikisha kila unachokifanya anza na Yesu Kristo ili akusaidie, ili akuvushe. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo pekee yake ndiye hawezi kubadilika. Yanazungumza kwamba mambo yote yanaweza yakabadilika isipokuwa Yesu Kristo hawezi kubadilika. Kwa hiyo kama maandiko yanasema kwamba Mambo yote yanaweza yakabadilika isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Tambua kwamba kumbe hata elimu yako inaweza kubadilika. Tambua kwamba hata hali yako ya kiroho inaweza ikabadilika. Tambua kwamba hata biashara unayofanya inaweza ikabadilika. Tambua kwamba hata watoto wako wanaweza wakabadilika. Tambua kwamba hata ndugu zako wanaweza wakabadilika. Tambua kwamba hata biashara yako inaweza ikabadilika. Viwango vinaweza vikabadilika, ukatoka kiwango hichi cha kiroho ukaenda kiwango kingine, ukatoka utukufu huu wa kimaisha ukaenda utukufu mwingine, ukatoka level hii ya elimu ukaenda level nyingine, ukatoka katika level hii ya kazi ya kipato chako ukaenda katika level nyingine ya kipato. Lakini katika yote, ili tuweze kuyapata hayo, ili tuweze kuhama viwango hivyo, lazima tuhakikishe kila jambo tunamtanguliza Yesu Kristo. Sio tunajitanguliza sisi wenyewe, sio tunajitanguliza majukumu yetu. Kama tukitanguliza mambo yetu kwanza, alafu tukaenda, alafu baadaye tutakapopata dhoruba mbeleni ndipo tumkumbuke Yesu, itakuwa kwamba tumefeli. Yale mambo tulikuwa tunatamani tuyafikie hatutayafikia kwa wakati. Watu wengi wanajichelewesha katika maisha. Watumishi wengi, vijana wengi wanajichelewesha kwenye kazi zao kwa sababu wanamwacha Yesu, wanaenda peke yao. Wanapokwama ndipo baadaye wanamrudia Yesu aje waende naye. Lakini kama tungeanza naye mwanzoni, tungefika mbali, tungepata mafanikio makubwa. Na kutia moyo hapo ulipo katika hali na kiwango unachopitia wakati huu, hakikisha unamtanguliza Yesu. Haijalishi ni dhiki za namna gani ambazo zipo kwenye maisha yako, ambazo zipo hapo ulipo chuoni, ambazo zipo hapo kwenye familia, lakini hakikisha usimwache Yesu. Anza na Yesu kwenye kila jambo, kama ni hali ya furaha, kama ni hali ya huzuni, kama ni hali ya kufurahia mafanikio ya kimungu, lakini hakikisha usimsahau Yesu. Anza naye ili uende naye. Anasema atakushika mkono pale unapokuwa umeanguka. Nami nakutia moyo kwa asubuhi ya leo, simama imara, muamini Yesu Kristo na uanze naye kwenye kila hatua unayoanza katika maisha yako, kwenye kila kazi unayotaka kuifanya kwenye kila maisha yako. Anza na Yesu Kristo kila mahali. Usimsahau ukaenda kwa akili zako, usimsahau ukawaiga watu wengine, usimsahau ukaenda kwa uzoefu wa elimu yako. Hakuna, huwezi ukafanikiwa hata pamoja umesoma, pamoja una fedha, lakini kama utamwacha Yesu Kristo uende peke yako, kuna mahali utafika utakwama. Ndiyo maana maandiko yanakuambia Yesu Kristo yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Katika maisha yako ukitaka kuona mafanikio makubwa, ukitaka kuwa na mafanikio makubwa yanayompendeza Mungu, yasiyo kutoa nje ya mpango wa Mungu, lazima uwe na msingi imara, na huo msingi imara unajengwa na Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni katika hayo maisha. Muamini Yesu Kristo, usimwache. Endelea kushikamana na Yesu, endelea kumtanguliza Yesu kwenye kila jambo, naye atakuonekania na wewe utamuona Yesu. Yesu Kristo, kwa ajili ya watu hao wanaokusikiliza wakati huu, Bwana, ninaomba neema yako ya nguvu ya maandiko haya yaingie ndani yao. Kama alikuwa amekata tamaa sehemu fulani, kama alikuwa amepoteza tumaini sehemu fulani, Bwana muonekanie mtu huyo kwa damu yako ya thamani. Mungu muonekanie mtu huyo kwa damu yako ya thamani. Yesu Kristo, ukamshike mkono ukamuinue hapo ambako alienda kwa akili zake, ukamshike mkono ukamuinue hapo ambako alisimama kwa nguvu na utashi wake, akaona kwamba anaweza, lakini amefika mbele amekwama na anataka kukata tamaa. E Bwana, nawisha moyo wake kwa mamlaka ulionipa ya damu yako Yesu Kristo, hapo alipo wakati huyo mwanafunzi, hapo alipo wakati huyo baba, huyo mama, huyo mtoto, huyo kijana, akapate kusimama upya na akapate kusonga mbele akikuangalia wewe, akianza na wewe kwenye kila jambo. Yesu Kristo, kama ana udhaifu wowote ndani yake, Bwana mponye kwa damu yako ya thamani, akapate kuwa mzima. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye anatazama video hii, maana Bwana umekuwa pamoja naye tangu mwanzo, nawe Mungu hukumpungukia. Mungu Yesu Kristo, ninakuinua kwa uaminifu na utukufu wako katika jina la Yesu. Ameni. Tutaendelea kipindi kijacho na Mungu akubariki. Amen.